Ndugu zangu, leo hii ni siku muhimu kwetu sote, kwani tumeshuhudia tukio la kihistoria la kusainiwa kwa makubaliano ya kuondoa hoja 5 zilizopatiwa ufumbuzi kwenye orodha ya hoja za Muungano. Na hizi sio hoja za mwanzo. Kulikuwa kuna hoja nyingi sana. Tumepunguza, tumepunguza, na sasa hivi tuna saini hizi 5, na taarifa iliyotoka ni kwamba 6 zilizobaki, vikao vikiendelea na zenyewe tunatoa. Lakini kwa sababu muungano ni muunganiko wa watu, hoja hazitaacha kuwepo. Zitajitokeza, tutazifanyia kazi na zitaondoka. Ndugu zangu, kusainiwa kwa hati hizi leo bila shaka kutaongeza ari na hamasa kwa pande zote mbili za muungano, Tanzania bara na Tanzania Zanzibar, katika kudumisha ushirikiano na hivyo kuweza kuulinda na kudumisha muungano wetu. Ya kwanza ni utaratibu wa vikao vya kamati ya pamoja SMT na SMZ kushughulikia maswali ya muungano. Pili, makubaliano juu ya swala la utafutaji na uchimbaji wa mafuta na gesi. Tatu, kusainiwa kwa makubaliano kuhusu gharama za kushusha mizigo bandarini, na hili nalo lilikuwa lina kelele nyingi sana, lakini matumaini yangu kwamba sasa limepatiwa ufumbuzi. Lakini nne, kusainiwa kwa hati zinazohusu ushiriki wa Zanzibar katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, na tano, ushirikishwaji wa SMZ kwenye masuala ya kimataifa na kikanda, ambao kutaipa fursa Zanzibar kujadili masuala yake ya maendeleo kitaifa na kimataifa na kikanda. Nia na madhumuni haya yote ni kuuenzi, kuulinda na kuudumisha muungano wetu. Kwa hiyo niseme kwamba tuna kila sababu ya kuenzi au kuwaenzi waasisi wa taifa letu na muungano wetu, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Sheikh Abeid Amani Karume, kwa misingi imara na madhubuti walioiweka, ambayo imeendelea kuimarisha umoja, amani na utulivu wa taifa letu. Wazungu wanasema together we stand, apart we fall. Hapa nataka kusema kuwa tukiwa kwenye muungano tutafika mbali zaidi na kufanya mengi makubwa kuliko tukiwa mbali mbali.